Kwa hiyo tutaangalia kwenye kwa nini siasa zinakuwa zinapokwenda. Pamoja na yote mafanikio kila sehemu, GDP imepanda, kipato cha kila mtu kimeongezeka, miradi inaonekana na kila kitu. Kwa hiyo shida ni kwamba Tanzania kuna tatizo na lita la politiki. Politiki sio kwa maana politiki ina maana Wakongomani. Kuna siasa katika masuala ambayo kusema kweli badala ya kufanya the right thing tunaingiza siasa au watu hawana taarifa za kutosha. Kwa hiyo nitatoa mifano michache. Nadhani nchi yetu ina shida ya kwa ujumla wetu kama taifa. Na nashukuru kuna jukwaa kama hili la wachambuzi, tutasaidiana kusema kweli, tutazungumza, lazima tuzungumze. Kuna shida kubwa tatu kama nchi. Ya kwanza, kuna shida ya tafiti. Watu wengi wanapenda kuzungumza na Kafuri hapa nashukuru amezungumza swala la basi tuna discuss kwa mfano bandari labda kuna shida ni milioni kwa kuna jambo lolote hilo. Lakini discussion tunazungumza ndio discussion ndio kufanyika. Kwa mfano kuna issue ya tafiti tu. Mtu akisikia kitu mara nyingi Tanzania huwa tunachukua kama kilivyo. Mfano mdogo, jana usiku nilikuwa naangalia YouTube. Mlimuona Mheshimiwa Polepole. Jana alisema ukiwa Cuba huu mtungi wa gesi wa kilo 20 2000 tunapata Cuba. Shilingi 2000.
Cuba, mtungi wa gesi ya kupikia wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania. Mtungi wa kupikia wa gesi wa kilo 20 unauzwa shilingi 2000 za Tanzania.
Nimeingia Google pale muda ule. Kwanza taarifa ya kwanza ya Google, Cuba hakuna mtungi wa kilo 20. La kwanza. La pili, mtungi wa Cuba, mtungi wa kilo 10 unauzwa kati ya peso 10,000 mpaka 25,000. Sawa sawa na shilingi 100,000 ya Tanzania mpaka 300,000. Mtungi huo silinda ya gesi ya kilo 20 kwa hapa Tanzania ni 56,000 mpaka 60. Ila na kwa hiyo actually bei ya mtungi ya Tanzania wa gesi ni rahisi kulinganisha na Cuba. Lakini politiki, mtu anajua Tanzania wengi Cuba tutafika. Huwa tunafika ukiwa Kinondoni, ndio tumesomea Cuba na nini. Lakini Tanzania wengi Cuba hawajafika. Alikuwa Cuba anasema hapa Cuba ukiwa 2000 unapata mtungi wa kilo 20. Hapo haupo kwanza. Politiki.
Sasa Kamwaga alikuja na hiyo hoja na ile hoja wengine wanaweza wakaiangalia. Kwanza mimi nawapongeza wote wawili. Mjumbe yule aliyekuwa kwenye ukumbi Ezekiel Kamwaga, lakini pia ndugu yangu Humphrey Polepole ambaye amefuatilia ule mjadala bila shaka na akaona kuna haja ya kumjibu Humphrey Polepole. Kwa hiyo pia nampongeza kwa sababu wote hao wame exercise wamefuata ile utaratibu wa kujieleza, ndio uhuru wa kujieleza. Na uhuru wa kujieleza ni jambo muhimu, ili mradi unazingatia sheria za nchi, lakini pia unatanguliza heshima na adabu. Hakuna aliyemtukana mwenzake, wote wamejieleza. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nawapongeza, na wote ni vijana hao. Sasa mimi kwa umri wangu na kwa uzoefu wangu nikiwaangalia wote wawili na ile hoja iliyotoka pale, kuna mahala nikimsikiliza Humphrey Polepole, manake kwanza Kamwaga yeye alimsikia Humphrey Polepole, manake ndo alivyoanza. Mimi nimemsikia na mimi nimeenda nimefuatilia, nimeona sio sahihi, upotoshaji, sio? Sasa mimi kama mwenyekiti huwezi ukaingia kwenye mjadala pale, unaacha neno litembea lisembee. Sasa mimi leo umenitafuta, umefanya vizuri kama mwanahabari. Sasa umepata nafasi na mimi sasa kuongea. Kwanza nimewapongeza, lakini ukiangalia mimi naona picha kubwa zaidi ya mtungi wa gesi. Unajua, wa Cuba ni ndugu zetu, ni marafiki zetu wa miaka mingi. Wakati mwingine unapojadili Cuba unatanguliza hekima, diplomasia na hekima hiyo kwamba wamekuwa na sisi, wamekuwa upande wetu wa mapambano, sio tu Tanzania, Afrika kwa ujumla. Wamekuwepo wa Cuba Angola, walikuwepo pale Kagera mwaka 78. Sisi tuliokuwepo tunajua wa Cuba walikuja Dar es Salaam wakashuka wakaenda kupigana dhidi ya kutusaidia dhidi ya Idi Amin, wakitoa mafunzo. Wa Cuba wamekwenda Msumbiji, wa Cuba wameshiriki Namibia, wa Cuba wamekufa kwa ajili ya Afrika. Sasa unapozungumza juu ya Cuba unatakiwa utoe heshima hiyo pia. Cuba sasa ukiacha mtungi wa gesi, Cuba ina historia, na wakati fulani pale Nikimsikiliza Humphrey ndugu yangu, Humphrey naye amekwenda Cuba mwaka 2023 nadhani, 23 alikuwa balozi. Sasa unajua sasa wanasiasa na mabalozi, Humphrey yeye anasema ana Cuba yote kwa kiganjani, sio? Lakini hana miliki ya uelewa wa Cuba. Yeye hana hiyo miliki kwamba hakuna wengine wanaijua Cuba. Mimi sijafika Cuba, lakini nimeifuatilia Cuba kwa sababu ni mchambuzi.